أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ديان الدين ذي الجلال والإكرام. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله رب العالمين، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. وقال عز من قائل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. رب زدني علما ويقينا وفهما وألحقني بالصالحين بحق محمد وآله الأطهار صلوات الله عليهم أجمعين. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mada niliyopangiwa kuiwasilisha mbele yenu inasomeka hali halisi ya dunia ya leo na haja ya jamii ya Kishia kujipanga kielimu, kiuchumi na kitablighi. Ukiitizama mada hii utaona kuwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusu hali halisi ya dunia ya leo. Sehemu ya pili ni haja ya jamii ya Kishia kujipanga kielimu, kiuchumi na kitablighi. Hizi ndio sehemu kuu mbili za mada hii. Lakini tatizo la sehemu ya kwanza ya hali halisi ya dunia ya leo ni kwamba sehemu hii iko general sana, lakini sehemu ya pili iko specific, imetaja maeneo ya kutizama, nayo ni maeneo ya elimu, uchumi na tablighi. Lakini tunaposema hali halisi ya dunia ya leo, kisha tukaliacha jambo likielea katika sura hiyo, basi medani hiyo ni pana sana, hatujui tushike sehemu gani. Kwa hivyo iko general sana. Sasa nikaona kuwa ni vizuri hii sehemu ya kwanza vile vile niifanye iwe specific, kwa sababu kama wanavyosema katika taaluma ya utafiti, yani research, kwamba kila utakavyokuwa specific ndivyo na ndipo ambapo unaweza kufikia malengo ya jambo lako. Kwa hivyo tukizungumza hali halisi ya dunia, lakini hatujui tunazungumza nini katika hali halisi ya dunia, hatuwezi kufikia yale malengo. Kwa hivyo nikaona kwamba hii sehemu ya kwanza ili iwe specific kwamba tunazungumza nini katika hiyo hali halisi ya dunia, nikaona ni vizuri nifungamanishe na vile vipengele vya sehemu ya pili ya mada yetu, kwamba niitizame hali halisi ya dunia, lakini katika medani hizo, kielimu, kiuchumi, na si dharura tuitizame kitablighi zaidi, kielimu na kiuchumi. Kwa hivyo basi, tunaposema hali halisi ya dunia ya leo, itakuwa maana yake kielimu na kiuchumi. Na tunapozungumza kuhusu haja ya jamii ya Kishia kujipanga, tunazungumzia vile vile kielimu na kiuchumi, lakini khitamu yake itakuwa ni miski ambayo ni tablighi, ambalo ndilo lilotukusanya sisi katika kikao hiki. Sasa nafurahi na kuwapongeza walioteua hizi mada, waliozipanga hizi mada, kwa sababu zinaweza kutufikisha angalau katika malengo fulani, na hasa kwa sababu dunia ya leo inatuambia think globally, act locally, fakir alamiyan wa'mal mahaliyan, fikiria kimataifa, lakini unapokuja kutenda sasa, fanya kwa mujibu wa eneo ulilokuwepo. Na msemo huu kwa miaka mingi umekuwa ni strategia ya kazi kwa wafanyabiashara wakubwa, kwa makampuni makubwa, kwa taasisi mbalimbali kubwa. Umekuwa sasa ni mpango, ni mkakati wa kazi unapokuwa unafikiria kimataifa, lakini unapokuja katika utendaji unazingatia eneo unaloishi. Fakir alamiyan wa'mal mahaliyan. Kwa hivyo ikiwa tunazungumza hali halisi ya ulimwengu wa leo, maana yake tunafikiria globally. Ikiwa tunazungumza hali ya uchumi wetu na elimu yetu na tablighi yetu sisi kama Watanzania Mashia, tunataka tufanye mahalia, tufanye kazi sasa, wakati huo huo tukizingatia hali halisi ya ulimwengu. Hili ni kwa sababu ni makosa makubwa sana kufikiri kwamba maazimio ya kimataifa yanayofanyika Washington, New York, Paris, London hayakuhusu wewe Mshia unaishi Kondoa kijijini, unaishi Upare kule Upareni, pengine Same, Usangi. Ni makosa kufikiria hivyo. Yale maazimio ya kimataifa yanakuhusu wewe, yanakuhusu kielimu, yanakuhusu kiuchumi, na hatimaye yanaathiri tablighi yako.
Dhana hii imekuwa na nguvu zaidi hasa ubepari ulipokuwa zaidi mpaka kufikia katika hatua ya kuitwa ni globalization, utandawazi. Na tutajifunza katika mazungumzo yetu insha Allah kwamba ni kweli sisi ni waathirika wa maamuzi ya kimataifa na yanaathiri maisha yetu ya kila siku na yanaathiri staili zetu za maisha. Sasa ikiwa ni hivyo, ni makosa kufikiri kieneo, bali ni wajibu kufikiri kimataifa, lakini kutenda utende kieneo. Tumo katika ulimwengu ambao kama tulivyosema, dhana ya utandawazi ina nguvu, na mada yetu si utandawazi, lakini utandawazi umeelezwa, huu utandawazi tuliokuwa nao kwamba ni highest stage of imperialism, ni hatua ya juu kabisa ya ubeberu. Na maana ya imperialism, al-imperialia, ni kule kutafuta material na rasilimali beyond your boundary, nje ya mipaka yako. Na kwa kuwa nchi za kimagharibi zilitukoloni sisi kwa sababu ya dhana hii ya imperialism, sasa hivi wamestaarabika zaidi. Hawana haja ya kuja Afrika au Asia, hawana haja ya kuja Afrika wakapatwa na vumbi la Afrika, wakapatwa na maradhi yale yanayoitwa tropical disease. Hawana haja hiyo, wanaweza kutunyonya sisi wakiwa katika viyoyozi vyao katika nchi zao, tena kutunyonya zaidi kuliko walivyotunyonya awali. Tunapotaka kuzungumza hali halisi ya dunia ya leo, tufahamu kwamba asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu kote duniani wanaishi katika ulimwengu unaoitwa kuwa unaendelea, ulimwengu unaoendelea, sio ulimwengu ulioendelea. Na ninasema kuendelea baina qausain kwa sababu dhana ya maendeleo yenyewe ni potofu, lakini hayo maendeleo yanayosemwa, asilimia kubwa zaidi ya 90 ya Waislamu wanaishi katika ulimwengu, katika nchi zinazoitwa kuwa nchi zinazoendelea, LDCs. Kwa hiyo tukitaka kuizungumza hali halisi ya dunia kiuchumi na kielimu, ni lazima kwanza kujiuliza kuwa tunaanzia wapi, kwa sababu hiyo hali tunayotaka kuizungumza haijaibuka ghafla. Ina awamil, ina fakta ambazo zimechangia kuibuka. Na unapotaka kuzungumza hali halisi na unafikiria kuhusu uanzie wapi, kuna maeneo mengi ya kuanzia. Muda ndio utakaoamua kwamba uanzie wapi kihistoria. Je, uanze baada ya vita kuu ya kwanza au baada ya vita kuu ya pili? Je, uanze baada ya kuanzishwa Umoja wa Mataifa? Je, uanze baada ya kuanzishwa kwa maazimio ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mwaka 1948? Au uanze wakati gani? Katika miaka ya 50? Au uanze baada ya kuanguka kwa Urusi na kuisha kwa vita baridi? Wewe mwenyewe unaweza kuamua uanzie wapi, lakini zote hizi ni fakta, ni awamili zilizochangia hii hali halisi tuliokuwa nayo leo hii ambayo tunataka kuizungumzia. Kwa hiyo kama nilivyosema, muda ndio unaweza kuamua kuwa uanzie wapi. Kwa upande wangu nimependelea nianzie katika nusu ya pili ya karne ya 20, yani kuanzia mwaka 1950 kwenda mbele, hasa baada ya kuanzishwa kwa kitu kilichojulikana kwa jina la Structural Adjustment Program, SAP, programu maalum iliyoanzishwa ili isimamiwe na IMF na World Bank, mashirika ya kimataifa yanayosimamia fedha, na hasa programu hii ikisimamiwa na Marekani, kwa sababu tunafahamu kwamba baada ya vita kuu ya pili nchi za Ulaya zilikosa nguvu, uchumi wake ulianguka, na Marekani akachangia kwa kiasi kikubwa sana kuhimiza nchi zetu ziwe huru, kwa sababu alikuwa anataka zitoke katika utumwa wa nchi za Ulaya ziingie katika utumwa wa Marekani. Na nchi za Ulaya hazikuacha ukoloni kwa hiari yao, bali ni kwa sababu ziliumia sana katika vita kuu ya pili, zikawa haziwezi kuendesha makoloni. Marekani yeye hakuingia moja kwa moja katika vita, wala vita havikupigana katika ardhi yake, lakini alikuja dakika ya mwisho akapiga Nagasaki na Hiroshima, yeye akateka na kuhodhi ule ushindi. Nchi za Ulaya zikaanza kukopa kwa Marekani. Marekani aliweka conditions kwa nchi za Ulaya kama alivyoweka condition kwa nchi za ulimwengu wa tatu. Miongoni mwa condition ni kwamba waziachie nchi hizi huru, si kwa sababu alikuwa akizipenda sana, lakini kwa sababu alitaka aweze kuestablish aina nyingine ya ukoloni, kwamba nzamu yake sasa. Sasa hatutizami masharti waliowekewa wazungu wa Ulaya, tunatizama ulimwengu wa tatu ambao asilimia zaidi ya 90 ni sisi Waislamu, na wanyonge wao ni wafuasi wa Ahlul Bait. Hili ndilo ambalo tunalitizama. Kwa ufupi tu, programu hii ilikuwa ina maana gani? Ni programu ambayo ilisema hivi: kwa hizi nchi zinazoendelea ambazo zina matatizo ya kiuchumi na zinahitajia misaada kwetu, kuanzia sasa misaada yetu ina masharti. Masharti ambayo yalizitaka nchi zetu ziwe na mabadiliko ya aina mbili: internal changes na external changes, mabadiliko ya ndani na mabadiliko ya nje. Mabadiliko ya ndani ni kwamba hatukusaidii chochote wewe mpaka utekeleze mfumo wa ubinafsishaji ndani ya nchi. Na vile vile masharti ya nje ilikuwa ni kwamba hatukusaidii wewe mpaka uondoshe barriers, vikwazo dhidi ya kuingiza bidhaa za nje tunapotaka kuingiza bidhaa zetu. Kwa lugha nyingine ilikuwa maana yake ni liberalization of economy, kuintroduce na kutia nguvu sana katika aina hii ya uchumi, al-iqtisadiyatu al-liberaliya. Maana yake ni kutangaza kitu kinachoitwa uchumi wa soko, soko kuwa ndio linaloamua na wala si watu wanaoamua bei za vitu, bali soko na ushindani uliokuwepo ndio utakaoamua. Kwa lugha nyingine, ni masharti yaliyotutaka sisi, japokuwa tuko ICU, tuingie katika ulingo wa mapambano na mtu mwenye afya zake anayebeba vyuma. Tukubali kupanda katika ulingo, alafu tufanye mashindano ya mieleka. Hiyo ndio maana yake. Na ndio maana tukasema kwamba tunataka tuelewe kwamba vipi hali halisi ya dunia inakuathiri wewe katika kila hatua za maisha yako ya kila siku. Na tatizo kubwa la viongozi wetu katika nchi zinazoitwa kuwa zinaendelea, tatizo kubwa ni kule kumchukua huyo mgonjwa aliyekuwa ICU tukampeleka na machela mpaka katika ulingo, alafu akaja jamaa na troti na ni mtu anayebeba vyuma, alafu tukakusanya watu kusema jamaa yetu anashinda, anashinda huyo, na tukajaribu kushangilia kwamba kweli tunashinda. Hicho ndicho wanachokifanya viongozi wa nchi zetu, kutuaminisha kwamba kumleta mwekezaji maanake ni sisi kuwin maisha, tutashinda.
Kufungua mipaka yetu, bidhaa za hawa mabwana ambao production yao kwa sababu ya teknolojia yao kuwa juu, production yao ni nzuri, quality yake ni nzuri, aingie na kushindana na production yetu ambayo teknolojia yetu ni poor, ni duni. Leo hii mnafahamu majembe ya Sido, nani anayataka? Jembe ambalo ukilibeba mpaka ufike shambani umeshachoka, bado hujaanza kulima. Kisha unafungua milango na jembe lingine la kisasa, unataka watu wanunue lile la Sido. Sasa huu ni mfano mdogo tu, na takwimu zinaonyesha kwamba kiwango cha ushiriki wa nchi za Afrika kwa mfano katika uchumi wa kimataifa, kusema na sisi hapa tumepata, ni 4%. Wengine wanasema 5%. Lakini bado viongozi wanahimiza wananchi wao kushabikia na kushangilia. Kwa hivyo maana ya soko, uchumi wa soko, ukweli hasa ni kumpisha mwenye nguvu apite. Ukweli hasa ni kuruhusu ukoloni mamboleo. Ukweli hasa ni kuruhusu nchi zetu ziwe ni soko rahisi kwa bidhaa za nchi zilizoendelea. Ukweli hasa ni kuongeza umaskini na wala si kuwakomboa watu wanyonge. Na hawa wanaofanyiwa hivyo asilimia kubwa zaidi ya 90 ni wakaazi ambao ni Waislamu, wakiwemo wanyonge wao Mashia walionyongeshwa, ambao hawapambani na huo mkoloni tu kama tutakavyoona, bali hata mwenzake Muislamu mwenzake hataki kumuona amenyanyua kichwa, hata katika nchi ambayo hao Mashia ni majority kama vile Bahrain. Sasa pengine mtu anaweza asielewe kwamba mkulima wa mihogo Mdigo kule katika Digo area, mkulima sijui wa kahawa kule Upareni kule mlimani, mkulima sijui wa karafuu kule Pemba Muislamu, mtu anaweza asielewe kwamba anaathirika vipi na maazimio ya Umoja wa Mataifa, ameathirika vipi na SAP, anaathirika vipi na United Nations, anaathirika vipi na kile kilichoitwa Millennium Development Goals, malengo ya millennium 8, ambalo la kwanza ni eradication of poverty and hunger, kuondoa umaskini na njaa. Malengo yaliyoanzishwa na nchi zetu sisi tukihusika, nchi 189 zikahudhuria, na tunapeleka ripoti kila mwaka kuanzia 2000 mpaka 2015 ni deadline, yamekwisha. Lakini umaskini sio kwamba uko pale pale, bali umaskini umezidi. Je, malengo ya millennium yamekuja kuondoa umaskini? Ukweli ni kwamba yamekuja kuongeza umaskini. Na ukiyatizama yote 8, kuanzia kuondoa umaskini, gender issues, mambo ya environment, nani asiyejua kwamba mazingira yamezidi kuharibika? Watu wa Arusha wanafahamu Arusha ya zamani na ya sasa. Hata watu wa Dar es Salaam wanafahamu Dar es Salaam ya zamani na sasa, joto lilokuwepo mwaka huu. Lakini watu wanapongezana kwamba wamepiga hatua, na nchi zetu zote zinalazimika kutoa taarifa za mwaka kwamba katika mambo ya gender issues, ikiwa ni moja katika goals katika yale 8, Tanzania imefanikiwa kiasi gani kumkomboa mwanamke. Ile dhana ya ukombozi na empowerment of women taban ni tofauti na Uislamu, lakini tuchukulie jadala kwamba ni sahihi, njia wanaopitia sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda kusema sasa tuna wabunge 30%, mawaziri 7%. Kwa hivyo ulimwengu unashangilia kwamba tumepiga hatua. Kisha na sisi tunafurahi kwamba tumepiga hatua katika mafanikio ya MDGs, malengo ya milenia. Miaka 15 imekwisha, yamekwisha. Tuko 2016, pameibuliwa mengine sio 8, 17. Yanaitwa Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. 17. Yale ya mwanzo yamerudiwa na yametengenezwa mengine. Ulimwengu bado unadanganywa, hasa ulimwengu wetu, kwamba tutafika.
Lakini ukweli ni kasarabi, yahsabuhu dham'anu maa hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a. Na laita angemkuta wajada Allaha indahu fawafahu hisaba, hata Mungu hamkuti. Ndio tukasema wakati fulani katika hotuba zetu kwamba tunapoingia katika haya mambo kwa matarajio ya kupata, ni kama vile mazungumzo ya amani na Israeli, kwamba tunaingia ili tupate. Ndio ule msemo wa Kiarabu, dhahabat naamatu tatlubul qarnaini farajaat bila udhunaini, kwamba mbuni alikwenda kufata pembe mbili, apewe pembe mbili, lakini aliporudi alirudi pia bila masikio. Yaani hakupata pembe mbili na masikio pia yalichukuliwa. Kwa hiyo tunapoingia huko kwa matarajio ya kupata, na kile tulichokuwa nacho tunakiacha pia huko. Lakini viongozi wanaimba wimbo wa maendeleo na maprofesa katika vyuo wanashabikia maendeleo. Nakumbuka mwezi uliopita tu nilikutana na mmoja katika walimu wangu, ni dokta na ni mwalimu hodari, anasifika na serikali imemwajiri na anatoa lecture katika Mandela University Arusha pale. Nikakutana naye hotelini amekaa. Kama ni mtu anayeuza elimu yake, hata ukikaa ukizungumza naye anataka umlipe. Lakini nikafanya urafiki tu jeuri, nikamuuliza mwalimu, vipi, tumemaliza Millennium Development Goals, tumeingia katika Sustainable Development Goals, hivi unaona kweli kuna ukweli katika haya au tunadanganywa tu na mabepari hawa tuone kwamba tumo katika mchakato wa maendeleo? Akaniambia kweli tunaendelea. Akanieleza statistics, takwimu, kwa mfano hivi, kwa mfano hivi, kwa mfano hivi, watoto wa kike wamekwenda wangapi shuleni, wa nini. Kwa hivyo vipimo vyenyewe ni batil, ni hash, havina maana. Lakini wasimamizi wa hawa ni maprofesa, wanaopromote haya ni maprofesa, tunawashangilia kwamba ni wasomi. Na ndio maana tukasema siku moja katika machinjio ya Waislamu ni kule kuwa na istilahi ambazo ni fadhfadh, hazileti maana, lakini tumezikumbatia.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allah Muhammad. Ulimwengu unazungumza kuhusu hubbu haithu la hubba fil alam. Unazungumza kuhusu al-hurriya, uhuru, wakati ambapo ulimwengu mzima unapromoti utumwa. Hakuna uhuru. Maendeleo ya vitu ndio yanayozingatiwa, lakini maendeleo ya watu hayapo. Wanaokwenda mwezini wakirudi wanabaka, wakirudi wanaua binadamu wenzao, namnyemelea binadamu wenzako, unakata mkono, unakimbia nao, nasema mnaendelea, kwa sababu hiyo ndio concept ya maendeleo tuliopewa. Na maprofesa wanafundisha katika vyuo kwamba haya ndio maendeleo, huo ndio uhuru. Tunazungumza kuhusu sexual harassment, kwamba mwanamke ananyanyaswa, anachokozwa, lakini ulimwengu umeshindwa kujadili vichocheo vya kuchokozwa mwanamke, havionekani kwamba ni sababu. Na ndipo anapokuwa alimu katika zamanul jahilia tunayoishi sasa hivi ni yule anayechangia kueneza jahilia. Kwa hivyo hayo ni mazungumzo nje ya mada. Kwa hivyo tuelewe kwamba huyu mkulima mdogo huyu ambaye pakipatikana na ukame, yeye kakosa mwaka, hana mavuno, lazima akakope, hali yake mbaya. Yule mkulima wa nchi zinazoendelea akiharibikiwa kidogo, serikali inampa ruzuku. Kisha yule anashindana na huyu, yule anauza kahawa yake kwetu, kisha tunataka kushindana naye. Zile bidhaa zinapoingia makwetu katika nchi zetu, nenda kaingie Saudia, unaishi Marekani ndogo, ukizingatia mambo ya bidhaa. Kuna simu inayotengenezwa Saudia, kuna gari inatengenezwa Saudia. Ajabu, kanzu unayovaa wewe Wahindi wametushinda kwamba mpaka leo wana factory zao. Zile nguo za Kihindi zinatengenezwa kwenye factory zao za kienyeji, chumba kidogo tu, zimejaa kila mtaa, ukipita ziko factory. Wameajiriwa watu watatu, watu 10, wanne. Wanavaa wanachokitengeneza, wanaendesha wanachokitengeneza, angalau wanaonyesha mwanga kwamba tunaweza kujikomboa. Ukiamua sasa hivi, kwa sababu tabia ya kuzoeshwa kupewa, na hili tutakuja kulimaliza mwishoni, inakudumaza na inadumaza fikra zako. Hizi simu tulizokuwa nazo ni simu zaidi ya vile tulivyofikiria. Yaani hatujawahi kudai simu za namna hii, wala hatujawahi kufikiria. Zile tulizokuwa nazo kabla ya smartphone zilikuwa kwanza zinatutosha sana, na hatukuwahi kufikiria kwamba tuna haja ya latest kuliko zile, lakini ghafla tumeletewa za ajabu. Halafu kabla hatujazimaliza zitakuja za ajabu zaidi. Wewe lini utafikiria? Kuna mtu anayefikiria kwa niaba yako, na umefanya uendelee kufikiria hivyo. Ala qaidati jawi kalbak yatba'ak.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Ukimtia njaa mbwa wako atakuandama tu, kwa sababu saa zote anatarajia kupata kupata. Kwa hiyo lazima akuandame. Ndio maana tunasema yote haya yametia umaskini katika nchi za Waislamu, sisemi za Kiislamu, za Waislamu. Millennium Development Goals imeongeza umaskini, Structural Adjustment Program imeongeza umaskini, na utaona IMF, World Bank zinaongeza umaskini na wala haziongezi utajiri kwa Waislamu, kutokana na conditions zilizokuwepo, masharti tunayowekewa sisi, haziongezi utajiri, na takwimu zinaonyesha hivyo. Mmoja katika walimu wetu ni mama mtu mzima, Dokta Mkenya, alikuwa ni mke wa mbunge fulani Arusha akiitwa Mrema. Huyu mama amefanya kazi miaka 30 Marekani akiwa lecturer katika university za Marekani. Anasema katika research aliyoifanya yake ya PhD, alifanya research kuhusu ile misaada na mikopo inayotolewa na nchi zinazoendelea kwa nchi zilizoendelea kwa nchi zinazoendelea. Akagundua kwamba kila dola 3 inayotolewa katika nchi zinazoendelea, dola 2 inarudi. Dola 2 zinarudi na unabaki kuwa unadaiwa 3. Na wala haudaiwi 3 tu, unadaiwa na riba yake. Yaani zinakuwa 6, zinakuwa 9, zinakuwa 12, mpaka mwisho anakusamehe, lakini kishachukua mara 70, na wewe unaburudika na kushangilia, tumesamehewa jamani, unatangazia wananchi wako. Kwa sababu tabia ya kupewa wewe msaada, huwezi kusimama ukatoa masharti wewe. Ni kwamba anayekupa msaada akikupa masharti, samehe na wataa.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Tunakupa mkopo mathalan wa kujenga barabara, lakini tutakupa staff wa kusimamia hiyo barabara, na utawalipa hivi kwa sababu kwetu tunawalipa hivi, na lazima wawe na insurance, wako kazini hawa, na lazima ununue magari ya kutendea kazi katika kampuni fulani. Kama bei yake ni dola 10,000, utaambiwa ni 30,000 kwa gari moja. Kwa hivyo mpaka wamalize asilimia karibu 70 imerudi tayari, na wewe unadaiwa asilimia 100, alafu unadaiwa na riba. Haya ndio yanafanyika Saudia, yanafanyika Tanzania, yanafanyika ulimwenguni kote, ndio yanafanyika katika ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo ni aina fulani ya unyonyaji, na hiyo ndio hali halisi ya Waislamu ndani ya mfumo huo wa unyonyaji wa kimataifa. Kwa hivyo, kwa nini tunazungumzia hivi? Tunazungumzia hivi kwa sababu tunaamini kwamba Umoja wa Mataifa ulipoanzishwa, watu walikusudia kabisa kuhodhi siasa ya dunia, kuhodhi uchumi wa dunia, Kuhodhi elimu ya dunia, na tutaona kwamba hapa tumezungumza uchumi kwa kudokeza, lakini tutaona liberalization of economy ime influence liberalization of educational institutions. Kule kutangaza uchumi wa soko kumeathiri vile vile mfumo wa elimu duniani. Na moja katika masharti ya IMF ni kuuza huduma. Tusitoe huduma bure, tuuze. Kwa hiyo kesi yao kubwa ni kwamba kwa nini mnawatibu wananchi wenu bure? Hoja yao ni kwamba sisi tunawapeni hela kwa kodi za raia wetu, kisha nyinyi mnakwenda kuwaelimisha, kufundisha watoto wenu bure, kuwapa, kuwatibu bure, sijui huduma zile za kijamii mnazitoa bure kama ilivyokuwa katika mfumo na ideolojia ya kisocialist. Kwa nini? Kwa hivyo lazima walipie hizi huduma. Na pengine kuna wengi hapo walisoma katika zama zile zile za karibuni, si za zamani sana, tulipokuwa mashuleni, daftari likiisha unalipeleka ofisini, mwalimu analipasua kidogo tu anakupa daftari jipya. Kesi ya wazazi kununua madaftari ilikuwa hakuna. Dawa haziuzwi, hauwezi ukaiba dawa kwa sababu utaipeleka wapi? Watu wanaiba kinachouzika. Sasa kwa kuwa dawa zinatolewa bure, ilikuwa uwizi wa dawa hakuna. Kwa hivyo watu hawaibi dawa. Vitabu vya kiada na vya ziada shuleni, mwalimu anaingia na vitabu anagaia wanafunzi. Hilo wakasema hapana, lazima mtekeleze utaratibu huu. Huduma ya elimu iwe inalipiwa, ya afya ilipiwe. Na nchi zetu hazisemi kwamba tumeambiwa tufanye hivyo, zinajaribu kutetea tu kwamba huu ndio mfumo sahihi. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba mtoto wako anaathirika na mfumo huu, si unampeleka shule? Si mnafahamu leo hii kwamba kama huna uwezo wa kifedha hauwezi kuwa na uhakika na elimu nzuri kwa mwanao. Hiyo ndio liberalization of educational institutions, kwamba ukiwa na fedha ndio unaweza kupata elimu nzuri. Je, wewe mshia umeathirika hujaathirika? Je, haya ni si maamuzi ya kimataifa haya? Na taban walipokuwa wakifanya maamuzi haya walikuwa wanataka ideolojia yao izidi, ishinde ideolojia za upande wa pili wa Warsaw walikuwa wakipigana na NATO, hasa wakisimamiwa na Urusi. Kwa maana kwamba hii ideolojia ikishinda, maanake watakuwa wameshinda vile vile upande wa kisoshalisti kiideolojia na kuweza kuuhodhi na kutawala ulimwengu na hatimaye kuunyonya. Sasa hali ya Waislamu katika nchi za Waislamu, si za Kiislamu, nchi ambazo majority ni Waislamu, si nzuri. Saudia uchumi wao ni mbaya sana sasa hivi, wanakopa Kuwait. Shirika la zamani sana limeanzishwa mwaka 1933, Aramco, linalochimba mafuta, ni ashhar sharika la mafuta na tajiri kubwa sana. Shirika la Aramco lenye umri mrefu linaonekana kutaka kufilisika, wanataka wauze hisa zao sasa. Lakini shirika hilo ni la nani? Kuna mjadala, Marekani wanaamini ni la kwao na Wasaudia pia wanaamini eti ni la kwao, kwa sababu zamani lilikuwa lina jina la California sijui ni nani, lakini ni shirika lenye mikono ya Kimarekani, linachimba mafuta, gesi na nini, linasafirisha, linauza, lina nini, kazi zote linafanya. Linatetereka sasa hivi. Wameingia katika vita, wameingizwa katika vita Yemen, vinawakomba uchumi wao. Kila silaha inapotumika, naktulu ba'dhuna ba'dhan bisilahi al-adu, tunawaua baadhi yetu kwa baadhi kwa silaha za adui, na kila risasi moja inaporushwa, kiwanda cha silaha kinaingiza faida. Sisi wote ni wateja kwenye kiwanda hicho, na viwanda vitakufa kama hakuna vita. Kwa hivyo lazima pawepo na utaratibu wa kuibua vita, na wajinga wepesi wa kuibuliwa vita Waislamu.
Hasa kwa sababu kuna wazimu wao wanaitwa Wahabi. Ukimprovoke kidogo tu kichaa kinapanda. Ndio mara nyingi tunatoa takwimu za mmoja katika wataalamu wa Kikristo wa maendeleo ya jamii, anaitwa Francis Mulwa wa Kenya. Katika kitabu chake anasema kwamba gharama zinazotumika katika kuzalisha silaha kwa siku mbili duniani zinalingana na bajeti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka mzima ya elimu, afya na chakula. Siku mbili. Na hakuna soko ambalo lina faida kubwa duniani, pengine isilinganishwe na madawa ya kulevya wala madini yoyote yale, kama soko la silaha. Kwa sababu wewe silaha huijui, unakuja kuuziwa, unaambiwa sikia bwana, unaona hii ukifanya hivi inakuwa hivi inakuwa hivi, na unasikia ala, bei yake ni hivi. Na soko lake huwa litangazwe, haliko hadharani na linarushwa kwa hali ya juu sana, corruption. Kwa hiyo ukisikia bei za silaha huwezi ukaamini. Ukisikia kwa kombora moja linalorushwa tu kule Yemen na Wasaudia wanalipa bei gani, huwezi ukaamini. Ukisikia kufukia bomu chini, yale mabomu ya ardhini, lile bomu thamani yake ni bei gani? Na tukiamua sasa Umoja wa Mataifa unatakiwa sasa uanze kuyatibua uyatoe salama, bei yake inakwenda mara ngapi kule kulitoa tu baada ya kufukiwa. Soko kubwa sana ambalo linawaneemesha mabwana na wateja wakubwa nani? Sisi Waislamu. Ku create enmity na hostility katika nchi za Waislamu ni kwa sababu ya kuibua soko la silaha. Yaani Israeli pale kawekwa kama chachu ya biashara ya silaha. Mnaambiwa jamaa anayo kiasi fulani, jamaa anayo. Sasa na sisi tutapataje? Zipo hizi na hizi na hizi. Irani kufanywa ni adui wa Waarabu inatengeneza soko kubwa sana la silaha. Jamaa na hivi na hivi na hivi. Sasa itakuwaje jamani? Kuna hizi na hizi na hizi, chukueni. Kwa hivyo ile hostility na enmity ni soko, ni soko linalotengenezwa. Ule uadui uliokuwepo ni neema kwa wengine. Ndio masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu kwa wengine ni faida na inatengenezwa. Na ndio maana wataalamu mbalimbali, hata Mulwa anasema poverty is man-made phenomena, umaskini ni zao na ni kitu kilichotengenezwa na binadamu. Mtaalamu mwingine wa food security, usalama wa vyakula, anasema umaskini ni political creation, kwa hivyo inahitajia political solution. Ni kitu kilichotengenezwa kisiasa. Kama tunataka kuondoa umaskini, tutengeneze siasa nzuri. Siasa ya dunia ina malengo ya kutengeneza umaskini, sio kuondosha umaskini. Na mwathirika mkubwa wa umaskini huo ni Muislamu, na ndani ya Waislamu ni Mshia, ambaye hata Waislamu wenzake akinyanyua kichwa wanamkandamiza kwamba wewe rudi chini. Mustadhafu, sisemi dhaifu, mustadhafu. Mshia si dhaifu, bali kuna mustakbir anayetaka kumdhoofisha.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad. Mshia wa Saudia anaishi katika maeneo ya kuchimbwa mafuta, ndiyo mnyonge katika Saudia. Kazi, ajira, yeye ni mtu wa mwisho. Yemen, kwa sababu kuna wale mahuthi wamenyanyuka, ni mashia ithna asharia, si mashia ithna asharia, lakini wamenyanyuka, wakanyanyua kichwa kidogo, wengine wakakusanyika dhidi yao. Kwa sababu nyie tangu lini mnyanyuke? Nyie katika zama Bani al-Abbas, Bani Umayya na baada yake Bani al-Abbas, nyie si mlikuwa muhammashun? Lazima muendelee kuwa hivyo ila yaumi al-qiyama. Hivi ndivyo wanavyofikiria, na hii ndio hali ya Mshia Saudia, hali ya Mshia Yemen.
Pale ambapo Mashia ni majority Bahrain, nimewahi kukutana mimi na watu wawili tofauti kwa nyakati tofauti. Mmoja nilimwona anazungumza Kiarabu vizuri na ana lafdhi nzuri katika moja ya nchi za Kiarabu. Lakini nikimwangalia shepu yake hafanani na Mwarabu. Nikamuuliza, wewe umetoka wapi? Akasema ana Iraniyun indi jinsiyat Bahrain, yani Muirani Msuni lakini ana uraia wa Bahrain. Na ndivyo ilivyofanya Bahrain, imechukua Wapakistani na Wairani Masuni na Wahindi ikawapa uraia. Kwa nini? Kwa sababu hawa Mashia wanajeuri hawa. Sasa ngoja tuwalete watu ili tuongeze population ya Masuni. Hivi ndivyo panafanyika Bahrain, kuongeza population ya Masuni kwa kuwapa uraia dhidi ya Mashia ili wasiinuke. Kwa hiyo ni wanyonge katika Waislamu, tunadhulumiwa wote katika kapu moja, lakini ndani ya kapu hilo Waislamu wa Mashia ndio wanyonge wao, wenye kunyongeshwa. Wao si wanyonge, wenye kunyongeshwa. Angalia Iraq. Iraq ya Saddam, kila mtu alilaani, lakini badala yake ilikuwa ije Iraq gani? Kwa hivyo kwao Iraq ya Saddam ni bora mara 50 kuliko Iraq ya Mashia, kwa sababu Iraq nyingine yoyote ile inaweza kukaa nao mezani, inaweza kunyonywa, wananyonyeka. Nakumbuka kisa fulani nakitoa mara kwa mara katika mimbar kwamba bwana mmoja alikuwa akipenda sana kusengenya. Siku moja akapita mtu kijijini mnene, njiani wao wamekaa, jamaa akaanza kumsengenya. Kisha bwana akamwambia, bwana wewe uache tabia hii bwana, kusengenya si vizuri. Akasema kweli si vizuri, lakini lile jamaa linasengenyeka lile. Lile jamaa namna lilivyo linasengenyeka. Kwa hivyo kuna kufaa kunyanyaswa, umekaa mkao wa kufaa kunyanyaswa. Yeah? Kwa hivyo utaona Iraq, tizama kichekesho. Ulimwengu wa Waislamu wa Kiarabu uko tayari kukusanya majeshi kupiga Mashia, lakini haujawahi kutamka hata siku moja dhidi ya Israeli. Tamko, sio kuwapa silaha wa Palestina, tamko tu. Na ndio wengine wakisema kwamba ukitaka Israeli ipigwe na Waarabu, sema Mayahudi wametashaya, Israeli imetashaya, ndio Waarabu wataamka sasa kuwapiga. Lakini vile vile Sudani sasa hivi tunavyozungumza, Mashia hata Husainia hawaruhusiwi kufungua. Sudani Mashia hawana uhuru hata wa kufungua Husainia katika nchi ya Sudani. Na tuna wenzetu wengine tumesoma nao, tukiwasiliana nao, wanasema vile walivyofungika. Wengine wameamua kurudi Irani kule wakasome, na wengine wanafundisha Irani kwa sababu hawana uhuru wa kupractice imani yao. Pakistani kuna Mashia, hali yao mnajua, ni watu wanaishi kama vile, yani lazima watafute ulinzi wao, security yao, wanaishi ndani ya jamii ambayo ni hatari kwao. Kuwait ni kuna idadi kiasi gani ya wabunge Mashia ukilinganisha na wale wanaitwa Salafia? Ni wachache. Na akisimama Mshia akakosoa Irani, akakosoa Saudia, kama imetokea hivi karibuni, ni hatia kubwa sana. Kwa hivyo bado pamoja na demokrasi iliyokuwepo Kuwait hakuna nafasi kwa Mshia, japo kuna mabunge katika Mashia. India kuna Mashia, hali yao ikoje? Afghanistan ni wakimbizi wako kwenye auzati. Zamani walikuwa Syria wengi wakati ule, na wakati ule tunasoma 92 ndio walikuwa wanafunzi wengi Syria, na kwa hakika hawakuwa wanafunzi kweli, kwa sababu unamkuta amesoma miaka 10 lakini anarudishwa kufanyiwa mtihani katika sharia ya Uislamu, kwa sababu wao walikuwa ni wakimbizi, lakini kibali cha kusoma kwa kuwa kinawapa favor fulani wakajaa. Kwa hivyo hawako interested hata kusoma sasa. Wamejaa, wanakwenda maktaba hiyo, wanakwenda maktaba hiyo, wanakwenda kwa sababu kwao hapakaliki. Ni mashia wa Afghanistani hao. Rudi hata Uganda tu hapa, si kiongozi wa mashia kauawa Uganda, kauliwa na serikali, kauliwa na Waislamu. Hao Waislamu ambao tunasema ni wamenyongeshwa, wako katika ulimwengu wa tatu, wananyonywa. Wao hawatizami yule aliyekuwa mbele anawanyonya, wanamtizama huyo aliyekuwa nyuma yao kuwa ni hatari zaidi, na wamefundishwa hivyo kwamba hatari yao ni ushia. Hii ndio hali halisi tuliokuwa nayo. Naona nivuke baadhi ya vitu kwa sababu muda hautoruhusu. Elimu kimataifa. Upande wa elimu nitategemea mambo ya statistics zaidi ili tusichukue muda. Pametajwa elimu, na mimi naizungumza elimu kimataifa kwa upande wa Uislamu. Elimu ima elimu yetu ya kidini au elimu hii inaitwa ya kisekula au tuseme formal education. Hapo kutajwa ni elimu gani, lakini tutadokeza katika zote mbili. Madrasa zetu kimataifa zinakufa. Madrasa kimataifa zinakufa. Ukitaka uitizama tu madrasa uliosoma ukiwa mdogo, zinakufa kwa sababu ya mfumo wa kimataifa wa elimu. Pemba katika miaka kama 15 16 hivi tuliwahi kwenda tukamtembelea mzee mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa na madrasa kubwa sana sana, ukiona ni umma, ni shule. Tumekwenda nadhani sijui ni mwaka jana au juzi, pengine ni chini ya nusu ya wale watoto. Tukiwauliza walimu vipi, wanasema tuition, homework, sijui nini ndio vinafukuza watoto shule. Lakini kuna zaidi ya hapo ambapo ninatokana na hiyo liberalization of economy. Ndio tukasema mambo haya yanatuathiri. Kuna zaidi ya hapo kwamba zile madrasa zetu hata familia zetu hazipendi kupeleka mtoto katika madrasa. Bali juzi nazungumza na mmoja katika mashehe ya Arusha, rafiki yangu Sheikh Abu Ayman, akaniambia tunazungumza na ndugu yake Sheikh Kisiwa, kwa wale wanaomfahamu, ambaye ni mwenzetu katika kaka yake mzee Mbwana, ambaye ni mwenzetu katika madhhabi ya Ahlul-Bait. Ananiambia lakini mashaallah Sheikh Kisiwa akasomesha watoto, kuna mwingine ana degree moja, mwingine ana diploma, mwingine hivi, wote ni ima degree au diploma. Akasema mashaallah. Na mimi nikamwambia kila nikimulika mashehe nimeona si yeye tu, mashehe wanasomesha watoto. Nikamwambia lakini tatizo la mashehe kubwa ni lipi? Kwamba mashehe hawazalishi watoto mashehe, wala hawana mpango huo. Hakuna shekhe mwenye mkakati wa kuzalisha shekhe mtoto, hakuna. Kwa hiyo yeye mwenyewe hapendi ushehe wake, la sivyo angezalisha mashehe katika watoto au angalau mmoja. Lakini unadhani kwa nini? Maanake aliposema hivyo Abu Ayman akaunga mkono, lakini hata wewe umefanya hivyo, vijana wako sasa wameingia vioni, hata mimi si nimefanya hivi, si wako vioni. Kaambia ndivyo tulivyokuwa, lakini Qur'an amehifadhi. Nikamuuliza, je, umeshawahi kumwekea tuition ya mwalimu wa Qur'an? Lakini umeweka walimu wangapi mpaka amemaliza darasa la 7 wa tuition? Basi twende kwa muundo huo, tumchukue ustadhi tuition aje nyumbani kufundisha mtoto. Lipa nusu ya ile unayomlipa mwalimu wa tuition. Kwa hiyo madrasa zinakufa. Kwa nini zinakufa? Kwa sababu ya mtazamo huo wa soko la nini na uchumi wa soko. Kitu ambacho hakilipi, kwa nini uwekeze? Kwa nini tuzalishe watu ambao ni mzigo kwa jamii? Mzazi kwa nini atupe ampeleke mtoto mahala akasome ili kesho awe ustazi? Sio ustadhi, ustazi, maalim, mtu ambaye yeye atakuwa ananyoosha mkono. Kwa nini? Hata familia hazitaki, na mashehe wenye auza wanajua.
Kwamba sisi tunataka tupate mtoto wa form 4 shuleni, anakuja. Hauza tunataka mtoto aliyomaliza form 4 au A level form 6, wanakuja. Wanaokuja ni wale waliofeli, hawana pa kwenda. Hauza ni dampo, kwamba basi kama imekuwa hivyo si aende tu hata akasome dini, kwa sababu ya thamani ya dini hakuna. Na ni kwa sababu madrasa hazi provide marketable skills, skills zinazouzika. Akimaliza anauzika, manake lugha ya kibepari ni kwamba unauzika. Manake unazungumza hata nauza mawazo yangu, kila kitu ni kuuza. Mawazo yanauzwa, mavi ya ng'ombe yanauzwa, kila kitu kinauzwa. Hakuna kitu ambacho ni waste. Sasa kama wewe utazalishwa miaka kadhaa kisha hauziki, haulipi, kwa nini watu wazalishe? Kwa hivyo hakuna marketable skills zinazotolewa katika madrasa. Hawezi kushona akitoka madrasa, hajui IT akitoka madrasa, hana taaluma yoyote ya kumuingizia kipato. Ndivyo tulivyotengenezwa na maamuzi ya kimataifa, na ndio maana madrasa zinakufa. Huo ni upande mmoja wa kielimu, na ni kama nilivyosema kwamba nilimuomba mshereheshaji ikibaki nusu saa niambie ili niende kwa kasi zaidi, lakini nilizungumza na nadhani kama sikosei na yeye kwamba mazungumzo haya yalikuwa yanahitajia at least masaa mawili ili tuweze kufikia katika conclusion. Lakini kwa haraka haraka, tizama kwa mfano, 19% ya familia katika baadhi ya nchi ndiyo iliyobaki kuwa inajali na kutambua sasa nchi za Waislamu kutambua madrasa na kupeleka watoto madrasa. Kuna familia sasa hivi hazipeleki kamwe watoto madrasa, na anazaliwa mtu mzima hajawahi kwenda madrasa. Si wapo? Zamani sisi ilikuwa lazima uende madrasa. Hata walevi wa Kiislamu nawaona leo hii walikwenda madrasa. Wale wa zamani watu wazima hata jilevi, lakini madrasa alikwenda. Sasa hivi tuna watu wazima na ni hatari ya kwenda chuoni ukamaliza university lakini ukusoma madrasa. Unapata zile misconception, dhana potofu. 80% ya Waislamu katika Nepal familia zao zinapendelea zaidi kupeleka watoto katika shule za serikali. 80%. Katika study iliyofanywa, moja ya research zilizofanywa inaonyesha kwamba 80%, kuna bwana mmoja anaitwa Luntel mwaka 2013 amefanya research Nepal kwamba 80% ya familia za Kiislamu zinapendelea zaidi kupeleka watoto wao tu katika shule za kiserikali za kisekula. Mujarrad wa kupendelea, si kwamba wanapeleka, mujarrad wa kupendelea tu kwamba wanapenda zaidi wapeleke kule watoto. Lakini 18% ya watoto wao hao waliofanyiwa research, 18 ndio walioweza kuingia katika hizo shule za serikali. 18 tu ndio waliofanikiwa kuweza. Na tunajua kwa sababu katika ulimwengu tuliokuwa nao umaskini vile vile unatuzuia kuwa na elimu. Wengi hatuwezi kupeleka watoto shule kwa sababu hatuna uwezo wa kiuchumi. Kwa hivyo walioweza katika Nepal ni 18% tu. 42 wamepeleka, 42% wamepeleka watoto wao madrasa, na 40% hawajapelekwa madrasa wala shule za kisekula. Hilo ni katika eneo la Waislamu. Study iliyofanyika mwaka 2014 na bwana mmoja anaitwa Murenga na wenzake, Murenga et al, mwaka 2014 inaonyesha kwamba 13% tu ya wanawake wa Kiislamu kote duniani ndio wenye kujua kusoma na kuandika. 13% tu ya Waislamu wanawake duniani ndio wenye kujua kusoma na kuandika. Katizame Yemen, wanawake wa Yemen wanapelekwa shule lini? Anaolewa akiwa na miaka 10, miaka 9. Katika matatizo makubwa duniani ya early marriage. Tunaweza kujadiliana Kiislamu kweli inafaa haifai, ni mjadala mwingine.
Lakini ikiwa inaathiri elimu ya mwanamke ni tatizo la kujadiliwa. Bado Waislamu tu wakaujadili mwanamke aendeshe gari au asiendeshe gari, na fatwa zinatolewa kwamba ni haramu kuendesha. Katika hii mitandao yetu ya kijamii tuliona moja katika nchi za Kiislamu wanarusharusha watu wa mabinti wa Kiislamu mapilot, na wamevaa hijabu zao vizuri na mapilot, lakini bado kuna mabedui wanajadili kuhusu mwanamke kuendesha gari au asiendeshe, na hukumu ni kwamba ni haramu. Sijui mwaka gani wataruhusu, sijui. Asilimia 14, 13.4 ndio Waislamu wa India, ambao ni sawa sana Waislamu wa Pakistani yote, asilimia 13.4 ambao ni Waislamu zaidi ya milioni 100. Lakini Waislamu wa India ukiwafanyia, wamefanyiwa research wao peke yao, kwa sababu kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha taifa la India ni asilimia 64.8, kiwango cha kujua kusoma na kuandika. Yaani raia wa India asilimia 64.8 wanajua kusoma na kuandika. Lakini tukiwachukua Waislamu peke yao asilimia 59.1 ndio wanaojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wako chini ya average, national average ya kujua kusoma na kuandika wale Waislamu. Kwa hiyo kila ambapo sisi ni ulimwengu wa tatu madhulumini, na ulimwengu wa tatu kuna madhulumina katika madhulumina Waislamu, na katika hao madhulumina katika madhulumina, ndani ya madhulumina kuna waliokuwa chini yao zaidi ambao ni Mashia. Hata wakiwa wanakalia resource wanapokonywa hawapewi. Jiulize sasa, na Mashia hapo India wakoje? Hii ni ripoti ya mwaka 2014 ya study iliyofanyika na Shah, mtu na mume wake, Shah na Shah. Sasa ningependa nikomee hapo katika kuelezea sehemu ya kwanza ya hotuba, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuaridhi tu hali halisi, ilikuwa ni kuaridhi tu ile hali halisi. Napenda kuanzia sasa hivi nikiendelea kuzungumza niwe nazungumza baadhi yanayohusu sehemu ya kwanza na baadhi yanayohusu sehemu ya pili. Yaani nitachanganya sasa hivi. Kwani hali ya Waislamu Tanzania ikoje? Kisha hali ya Mashia katika hao ikoje? Hili pia ni swala la kutizama. Na utaona kwamba katika kuchagua wanafunzi wa kuingia katika shule za serikali Tanzania kuanzia mwaka 1991, 92, 93, tuache 94 na 95, mji au tuseme Dar es Salaam ambayo kuanzia 91, na kila tunaporudi Dar es Salaam, kila tunaporudi nyuma kihistoria, majority ni Waislamu, ni Waislamu. Kila tunaporudi nyuma zaidi kuanzia 91, 92, 93 na 95. 91 walioingia mashuleni shule za serikali Waislamu ilikuwa ni asilimia 30.6. Unajiuliza, hawa Waislamu walikuwa ndio minority katika Dar es Salaam? Watoto wao asilimia 30.6 ndio waingie mashuleni. 92 asilimia 43.8, 93 asilimia 31.5, 95 asilimia 35.2. Kwa hiyo kwa miaka hiyo minne Waislamu waliingia asilimia 35.3 tu katika Dar es Salaam, ambao wao ni majority. Sasa jiulize nini? Utakuta umaskini, utakuta wengine ndoa za haraka mapema zinazozuia elimu, utakuta matatizo mengi, lakini umaskini una nafasi kubwa kwa watu hawa. Tutizame kwa mfano umiliki wa shule binafsi. Hii ni research iliyofanyika mwaka 2006. Mwaka 2006, umiliki wa shule binafsi, na uligawa Suala lile la umiliki wa shule binafsi katika mafungu matatu. Kwanza kuna zile za sekula, si za serikali, lakini zinasimamiwa na watu tofauti tofauti, maanake kama NGOs, kama wazazi na wengine. Shule zinazomilikiwa na NGOs, shule za wazazi na shule zinazomilikiwa na wengine ambazo si za Kinaswara wala si za Kiislamu. Yaani sisemi za Kiislamu, si za Manaswara wala si za Waislamu. Research ya mwaka 2006 inaonyesha kwamba asilimia 42.4 zilikuwa ni NGOs, wazazi na wengine. Asilimia 44.8, 44.8, yani nyingi zaidi ni za Manaswara. Na pametajwa hapa kwa idadi, kila kanisa lina ngapi? KKT Katoliki wanazo ngapi? Jumla 99. KKT wanazo ngapi? Jumla 47. Kuna wengine wanaitwa sijui SDA wanazo 10. Kuna wengine wanaitwa Baptisti, wanao Anglikana, Moravian na wengine. Kwa study iliyofanyika mwaka 2006. Sasa kwa Waislamu ni asilimia 12.2. Lakini hata hizo asilimia wamesingiziwa, si zao. Kwa nini wamesingiziwa? Kwa sababu Bahai wamewekwa ni miongoni mwao, na BAKWATA ina tabia vile vile kuuza taito yao. Sijui kwa sasa hivi, maanake ni mambo ya kisheria, mtu unaweza ukashtakiwa utoe evidence, lakini tulikuwa tukisoma miaka 80 Moshi, tulikuwa tukitibiwa katika hospitali ya mtu binafsi inaitwa hospitali ya BAKWATA. Mwenyewe alikuwa nasara, lakini analipia kibali tu, anawalipia ile title BAKWATA kila mwezi kiasi fulani, anafanya kwa jina lao. 92 Moshi mjini, nakusudia 87 Moshi mjini. Sasa kodi ya Shia Ithna Asheri mbili, moja Dar es Salaam, nyingine Arusha. Lakini kuna others. Others pengine Sheikh Samah, Sheikh Muslim anaingia hapo, pengine Muslim Banji Morogoro kule, pengine Wippers inaingia hapo, zimeingia hapo, ni asilimia 12.2 pamoja na za kusingiziwa. Sasa katika hizo 12.2 mashia wanazo ngapi? Na kisha linakuja swali, hizo tulizokuwa nazo ni za mashia au za kishia? Pia kuna mjadala. Na wenzetu wengine wanapomiliki shule haiwi tu ni ya kwao, bali inakuwa ni ya kikwao pia. Yaani haiwi ni ya kwao tu, bali ni ya kikwao. Kwamba mimi Abdulrazak nimeamua kuanzisha shule yangu binafsi, biashara. Nachoangalia sio tu ile fedha, lazima iende ki itikadi yangu vile vile. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na tumewahi kupeleka watoto wetu katika shule hizo vile vile. Na mfano mimi kijana wangu mmoja yuko katika moja ya shule hizo na kapigwa marufuku kuswali kishia kwa sababu ni kinyume na nidhamu za shule, la sivyo atafukuzwa. Ni kijana mdogo. Nikakutana na mwenzangu mshia katika siku ya kutizama watoto, kutembelea watoto, tukakutana naye na yeye ana mwanae pale. Ananiambia, Sheikh, lazima tuanzishe za kwetu, angalia tunaleta. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi nimesema huyo wa kwangu acha aje huku huku, kwa sababu hao tumewazaa mashia hawajui makombora yanayotoka upande wa pili. Akitoka pale atajua ushia wake una thamani gani. Ile misukosuko ya kwamba kafiri nini si sawa na nini, acha ajifunze, kwa sababu na wao hawajapata misukosuko, wamezaliwa mashia, wanatuona tunaswali na turba, akija anaichezea anaiweka, anajua turba, hajui zaidi ya hicho, sio? Cha kwanza ni kumshangaa anayeswali bila turba. Sasa huyu hajui challenge, sema acha aende. Lakini zetu changamoto ni hiyo, ni za kishia au ni za mashia tu. Kwa hivyo tuna changamoto hapo. Mimi sisemi kwa sababu sizijui zote, lakini tuna changamoto hiyo. Mara nyingine tunasubiri tupate syllabus, lakini ukweli ni kwamba vijana wa O level, hata kama hatuna syllabus, tukijipanga tunaweza tukafundisha vijana wetu shule kwa syllabus iliyokuwepo na wakafaulu.
Na mmoja katika walimu wa Arusha anafanya kazi hii nzuri, na kila mwaka anatushirikisha katika graduation, vijana pengine 40 nao wanahitimu kwa mara moja, wafuasi wa Ahlul Bait wanatoka katika familia za Ahlul Bait, na maustadhi ABC pale wanakwenda kufundisha mashuleni. Wanafundisha nini? Ile silabasi yao kwa kijana wa sekondari kwa wakati huo ambapo hatujaweka ya kwetu, bado tunaweza kuitumia na vijana wakafaulu. Wewe nenda kazungumze akida, isifundishe iliyokuwepo, kisha waambie sahihi ni ipi, madhaifu yake ni yapi. Kama inaelezea kuhusu tajsimu, waonyeshe ule udhaifu wake, ndio ina stick vizuri. Kisha waambie sasa hitamu yake nini kwenye mtihani, majibu ni haya. Ukweli ni huu na ndio uhalisia, mmeuelewa sawa. Kwani sisi tunasoma mambo ya evolution of man? Sisi tunasoma mashuleni, kwani sisi Waislamu kwamba binadamu ametoka hivi gradually amekuwa hivi na hivi, mbona tunasoma? Na mtihani ukija tunajibu hivyo hivyo, lakini tunaamini hivyo. Wakristo wanaosoma mashuleni wanaamini hivyo. Kwa hivyo bado tunaweza kuitumia silabasi ile kututengenezea mtiririko wa kufundisha na kufundisha akida sahihi na kumuelimisha mtoto hasa wa sekondari kwamba majibu ya kimtihani ni haya na uhalisia ni huu, na kuna maeneo tunakubaliana ni elimu achukue. Kwa hivyo tusichelewe kusubiri silabasi ije, tuna nafasi bado ya kufanya. Na mtoto wa sekondari si mchanga hivyo kwamba haelewi, unaweza ukampambanulia na akaweza kujibu vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, kipengele cha pili nitakuwa na changanya changanya. Kwa hivyo kwa upande wa kielimu ni kama hivyo tulivyoona, kwa upande wa uchumi ni kama hivyo tulivyoona, na tunafahamu sisi vile vile katika maeneo tunayoishi sisi, taasisi zetu nyingi tunazoziwakilisha, pamesemwa jana katika hotuba hapa, zote zote ni tegemezi. Hakuna taasisi hata moja yenye source of income, vyanzo vya mapato vinavyoendesha zile shughuli. Kwa hivyo hakuna sustainability katika kazi zetu, saa yote inaweza ikafa. Kama mtajiri fulani alikuwa akitoa akifa, si lazima mwanawe awe na spirit hiyo hiyo. Anaweza kuambia, unajua bwana mzee alikuwa hivi na hivi na hivi, sasa hivi tutatoa nusu ya ile, lakini kumbe hiyo nusu anayoitoa ni njia ya kutokea tu, mwisho asitoe kabisa, lakini anaona kumwambia moja kwa moja basi itakuwa mtihani. Mwisho taasisi itakufa. Kubwa na ndogo tulizokuwa nazo zote zilizokuwa kichwani mwako sizitaji, ni tegemezi. Na ndio maana mwishoni nataka kumalizia kwa kuweka uwiano baina ya elimu, uchumi na elimu na tablighi, kwa sababu tablighi ni ndio an-nuqtatul mihwariya, ndio nukta ya msingi. Elimu ikiwa hakuna, uchumi ukiwa hakuna, tablighi ni ngumu. Kwa hivyo ikiwa elimu ni ya matata matata, uchumi ni tegemezi, maana yake tablighi iko hatarini. Tablighi iko hatarini. Sasa tusiwe hodari wa kuzungumzia matatizo. Haya yote ni matatizo, lakini tutokee wapi? Kama wanavyosema vijana, wapi pa kutokea? Mafunzo ya Kiislamu yanatufunza kwamba wa kumtizama si wa mbali, kwanza jitizame wewe. Mliona maneno mazuri ya Imam Shafi'i rahimahullah aliposema, naibu zamanana wal aibu fina wama lizamanina aibu siwana wa nahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'dhuna ba'dhan ayana. Maneno mazuri. Naibu zamana, sisi tunaitia dosari zamu na muda na wakati. Walaibu fina, lakini ukweli aibu iko, kasoro iko kwetu. Wama lizamanina aibu siwana, na zama zetu hizi hazina kasoro zaidi ya sisi. Na hii Inakubaliana na principles za maendeleo ya jamii, kwamba maendeleo ya watu ni yale yanayotengenezwa na watu wenyewe.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Ukitaka utengenezewe maendeleo, hayo maendeleo yatakuwa ni ya yule aliyeyatengeneza na wala si ya kwako. Mara nyingi tumezungumza hilo, na utaona mara nyingi tunasema vipi, kuna wataalamu wa maendeleo ya jamii wanasema hata wale watu wanaokuja kuja kuomba ni makosa kuwapa, ni makosa kwa sababu kumpa ndo unamharibu, humsaidii. Wanasema hivyo, ni kosa kumpa. Na ndio maana kuomba, tuna watu wanaitwa professional beggars. Wewe unasema mimi taaluma yangu mwalimu, mimi ni imamu, yeye ni mtaalamu wa kuomba. Anasoma saikolojia ya mtu. Ukisema, na rafiki yangu mmoja nikimtania, tunaombana kirafiki. Salamu alaykum. Wa alaykum salam Sheikh nani, vipi Sheikh, leo hali si nzuri Sheikh nani, hatujaamka bado Sheikh. Sasa siku ya pili aliponiambia salamu alaykum, nikamwambia kabla sijaitikia niambie bei yake. Maana pengine sina. Kwa sababu hii salamu alaykum ni mukaddima. Kwa hivyo kuna watu hodari ya kukusalimia ukatabasamu basi, lakini akikusalimia ukakunja uso, anaona hapa hapana, si kweli. Kwa hivyo kuna watu wanaoamini kwamba kumsaidia huyu mtu ombaomba ni kosa, na wana mantiki, si ukatili. Na kule kwa wenzetu jamaa wa Arusha wanaelewa, huwa nawaambia katika mimbar, hizi si principles za kipare, ni za maendeleo hizi. Na mara nyingi nawaambia kwamba siku hizi hakuna upare, hakuna uchaga, hakuna unyatura, hakuna nini, utandawazi. Zamani kuna rafiki zangu kina Sheikh Idi wa kutoka Bukoba. Zamani watu wanasema kwa Wahaya, nadhani mnaelewa, wanawake wanajiuza. Na waulizeni leo hii ukienda kule ni Wahaya peke yao? Wadigo wamejaa, Wapare wamejaa, Warangi wamejaa, Wasomali wamejaa. Ndio utandawazi. Ndio utandawazi. Tuna share utamaduni. Tuna share utamaduni, sio eh? Utandawazi. Si Wachaga tu waizi, watu wote waizi sasa hivi. Zamani pakisema Waislamu, watu wa pwani, nini, mabasha, liwati nini, Wachaga wanakamatwa kila siku, si watu wa pwani. Wengine viongozi wa kidini, sio? Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa utandawazi, tuna share utamaduni, tuna influence each other. Ndio hali halisi tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kuna wanaosema kwamba ni makosa kumsaidia, na kweli wana mantiki. Mama anambeba mtoto mgongoni, anaomba, kisha mtoto anakuwa anaanza kutembea, wanaomba naye, kisha anakuwa mtu mzima, anaendelea kuomba. Hawa watu ni walemavu wa akili, si wa mwili. Na tumeona walemavu wa viungo wanaweza kuzalisha. Kwa hiyo ulemavu huko kichwani, sio kwenye viungo. Kuna watu wanatumia miguu yao, wameendelea, wanachora, wanaandika, wanafanya kazi za arts, za sanaa. Nadhani nimeshawahi kuona hata katika hizi clip mbalimbali na picha mbalimbali zinatupwa. Hana mikono lakini anaishi, anafanya kazi zake. Hana miguu lakini anafanya kazi zake. Kwa hivyo ulemavu kichwani, sio kwenye viungo. Ulemavu ni kuamini kwamba huwezi. Huo ndio ulemavu mkubwa.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Sitaji jina. Karibuni tumekwenda na mwenzangu mmoja kutoka Dar es Salaam hapa kwenda kutembelea mji fulani hapa jirani. Nikakutana na mwenzetu mtu mzima, mwalimu kwa miaka mingi. Nazungumza naye kuhusu maendeleo yetu, ananiambia sisi bwana tutaweza wapi? Sisi hatuwezi bwana, hatuna chochote. Akasema mwalimu mtu mzima unasema hatuwezi, hatuna chochote. Ndio maana tunasema hatua ya kwanza ya ukombozi ni marhalatul wa'i, ku raise awareness ya watu, mtu kuamini kwamba anaweza.
Huo ndio ukombozi mkubwa. Ikiwa unaamini kwamba hauwezi, ni msiba mkubwa. Kuna vituko tunaviona njiani, mtu mzima ana viungo kamili, anamsukuma mlemavu, anamsaidia kwenda kwenye magari kuomba. Hamjaona hiyo? Najiuliza swali, kwa nini huyu mtu mzima asifanye kazi amsaidie? Yeye ni mtu mzima, kwa nini asifanye kazi wale pamoja? Anafanya kazi ya kumwendesha ili aombe. Sasa anayeomba ni yule aliyebebwa peke yake, wanaomba wote? Kwa sababu kuna mgao hapo, lazima kuwe na mgao. Sasa tunapokuwa sisi katika semina kama hizi, alafu tukaondoka na fikra za kwamba hatupewi. Sisemi kama watu wana cha kwao na una uhakika ni cha kwao wasipewe, sisemi hivyo, lakini ikiwa misingi hatupewi, tutakwenda umri mrefu sana, hatutofika. Ni wangapi katika sisi misikiti yetu kuna kapu la sadaka? Na hakika kuna misikiti mingi ya kishia hakuna kapu. Unajua kwa nini? Kwa sababu msikiti wenyewe umejengewa wewe, majlisi niazi au pilau inakuja, wafati inakuja, pengine hata sanda vile vile unanunuliwa. Kwa nini kapu tena? Tulipokuwa masuni, nakumbuka hata kwa umri wangu tu wa juzi, kulikuwa kuna senti 5, senti 10 zile. Yani ukiwahi kuingia bafuni kabla ya baba au mama, hauendi msikitini mpaka atoke, unangojea akupe hela ya sadaka. Nadhani watu wa baadhi wanakumbuka. Uende na senti 10 yako ile ilikuwa kama na marindarinda kidogo, au senti 20 au senti 5, ili tu kapu likipita na wewe unyooshe mkono sadaka yako. Sasa tulipokuwa mashia, yale yote yamekufa, ni mabaya. Sasa hivi tuko katika ulimwengu mwingine, na ajabu tulipoanzisha kapu, sisemi Ansar Imamia kwamba tumefanikiwa, hapana, tuko alifu. Lakini tulipoanzisha kapu, kuna watu walisema kwamba tangu lini sisi mashia wanataka kupeleka wapi hizi? Kwa sababu limeshakita lile kwamba kwa nini tutoe, tuna haja gani ya kutoa? Kwa hivyo ukombozi wa watu unaanzia kwa watu wenyewe. Maendeleo ya kuletewa si ya kwako, ni ya yule anayekuletea. Ukitengenezewa pampu ya maji na kisima na wewe hukuchangia, raba ya pampu ikifa utapiga simu, imekufa bwana, pampu hapa haitoi maji na wala hutojali kwamba gharama ya kupiga simu inanunua ile raba au hainunui. Unajua kwa nini unampigia? Kwa sababu si ndio mwenye pampu yake, ndio mwenye pampu yake. Na ndio maana tunaamini kwamba kama unaweza kushirikisha watu katika maendeleo ni kitu muhimu. Kwa nini kila mmoja katika sisi anapotoka ni mjini au kijijini, kwa nini asiweke utaratibu wale waumini 50 uliokuwa nao, 100 uliokuwa nao, watoe 1000 kwa kila wiki? Inashindikana? Kwa mwaka ni kiasi gani? Kwa miaka 5 kiasi gani? Wewe unafanya tablighi miaka mingapi pale mpaka sasa hivi, mngekuwa wapi? Na tunawaomba wale wanaosaidia, kwa sababu moja katika tatizo ni misallocation of resources. Zile rasilimali tunaziweka wapi, tunazipeleka wapi, ni tatizo. Hili ni tatizo la Waislamu, na tunasema Waislamu katika machinjio ya Waislamu ni kuwa na concept, dhana potofu juu ya yale maneno ya Kiislamu. Baadhi ya maulama wanasema tahrirul kalimati wal istilahat, tumezifunga. Tuna imani potofu au finyo katika zile ibada za Kiislamu. Leo hii wewe hali yako duni, chakula chako ni cha taabu, mshahara hautoshi, school fees huna ya watoto. Kisha mtu anakuja anakuambia maalim, sheikh, ustadhi, na kupeleka hija mwaka huu. Hija wewe hujapaswa, si haramu, lakini ndio priority kwa wakati huo.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Kwa hivyo anaamini.
Akikupeleka hija ni ibada kubwa sana, atapata thawabu nyingi sana, lakini angeweza kukukomboa kiuchumi wewe. Sisemi wewe ungojee upewe, lakini nasema angeweza kukukomboa wewe, ungeweza kwenda hija mwenyewe pengine baada ya miaka miwili mitatu. Kwa nini urudi kutoka hija iwe kazi yako ni kumwadisia mama pale nyumbani, mkeo, basi kwenye ndege bwana, vikapita vyakula bwana, basi ukifika huko bwana, palipokuwa pasafi bwana, viti bwana, kwa sababu wewe hujaviona hivyo. Angekusaidia maisha yako kwanza uende hija mwenyewe, wala Mungu hatakuuliza kwa kamwe kwamba kwa nini kwenda hija. Na tunaomba kwamba sisi tunaposaidia, kwa sababu tuko sisi katika jamii yetu tunasaidiana, wako upande wa Koja, wako hata Waswahili wanasaidia vile vile katika shughuli za tablighi. Tunaomba wale walioamua kujikomboa ndio wanaostahiki kusaidiwa zaidi.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Tusaidie watu ambao wameanza hatua za kujikomboa, sio watu ambao hawana mpango wowote ule wa maendeleo, kisha unakwenda kuwaanzishia. Ule sio wa kwao, ule wa kwao waliojikongoja utakuwa sustainable, endelee kuliko ule wa kuanzishia. Kisha sisi wengine tusapoti, na wale wanaosaidia walenge zaidi aina hiyo ya watu. Kwa hivyo pawepo katika kila msikiti, katika kila kituo, pawepo na utaratibu wa michango, waumini watoe hicho kidogo. Nimekwenda na nyinyi mnakwenda, mnatembea huku na kule, katika baadhi ya nchi zingine zina uchumi mzuri. Tizama vile visanduku tu. Kwenye ndege nyingine kuna sanduku za mayatima sijui ya nini. Kwenye maduka mengine hata ukienda wapi Dubai wapi utakuta kuna visanduku vya mayatima na nini vinawekwa chenchi na nini. Tumeshindwa sisi kama mashia kutengeneza visanduku. Kuna mtu ana hoteli, kuna mtu ana duka, kuna mtu ni mfanyakazi kwa mtu, amuombe bosi wake kwamba hichi kikae hapa. Mipango hiyo haiwezekani. Hatuna watu waliokwenda, vijana waliokwenda mashuleni wamesoma. Shekhe, si lazima ufanye kila kitu, delegate ile power, ugaie watu majukumu. Wewe toa mawazo tu, wasimamie mambo yale, waamini litakuwa la kwao. Hata yale mambo ya kunyoshiana kidole anakula za kwetu yatakwisha, kwa sababu tuna la kutushughulisha kwa ajili ya maendeleo. Tablighi itastawi kwa sura hiyo, tutaweza kuelimisha watoto wetu. Ndugu zangu, tunazungukwa na jamii ambazo ni hatari. Mashia waliosalimika, na nasema wamesalimika ni Watanzania tu waliosalimika baina kauseni, na tumeona jitihada za jamaa kuanza kuibuka, na adui yao wa kwanza si Yahudi wala si Nasara, na tunafahamu hilo. Nguvu zetu zitatokana na mipango ya maendeleo. Tablighi yetu itastawi kwa sababu ya mipango ya maendeleo tuliokuwa nayo. Sitaki kuamini kwamba uchumi unatangulia elimu. Ni mjadala mkubwa katika maendeleo ya jamii kwamba ni uchumi au elimu. Na wana maendeleo ya jamii wengi wanasema elimu ndio the most important indicator of empowerment. Lakini katika ulimwengu wa kibepari, wa kimaada, tunaona vitu hivi vinavyotegemeana. Huna uchumi, huna elimu pia. Yaani huna uchumi, huna elimu. Na tatizo letu ni kwamba uzoefu unaonyesha duniani kwamba watu wasiokuwa na elimu na watu wasiokuwa na uchumi ndio wanaozaa kuliko wengine. Walikuwa wanapaswa waogope, si ndio? Hali yake mbaya, lakini ndio wana watoto wengi na kila siku wanazaa. Alafu bahati mbaya ukishazaa unakwenda unataka mtu akusomeshe, amtibu mwanao, amnunulie nguo za sikukuu. Sasa huyu mtoto ni wako wewe, umemzaa tu, lakini wa kumlea ni mwingine, wa kumhudumia ni mwingine. Kwa hivyo nyie mnazaa alafu wengine wawahudumie. Kwa ni aibu. Ni aibu katika jamii zetu. Sisemi watu wasisaidie elimu, na hata mwambie mtu ninayo 60% naomba 40. Tuonyeshe kwamba sisi tunajitahidi wenyewe, tunakusudia kujikomboa.
Kuna mengi ya kuzungumza, najua kwamba muda hautoshi. Aya tulizosoma za Qur'an namna zinatuongoza. Dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wewe ndio agent of changes, Mungu anasema. Kuna inshallah zetu nyingi za kumsingizia Mungu. Inshita anta, sio inshallah. Huko ni kumsingizia Mungu. Kuna mambo yako mikononi mwako kuyafanya wewe. Kwa hivyo Qur'an inatufunza kwamba mabadiliko ni wewe. Na dakika 10, mabadiliko ni wewe. Nimeongezewa salawat. Kwa hivyo maana aya hii, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakuna changes, hakuna transformations, hakuna mabadiliko mpaka uyaanzishe wewe. Ya kuanzishiwa si ya kwako.
صلوا على محمد وآل محمد صلوات.
Ndio maneno ya Imam Shafi. Na hatutaki kuzungumza kuhusu masala ya fatalism, jabria wala masala ya kiitikadi, lakini Mungu anasema katika surati Ali Imran, awalamma asabakum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Min indi anfusikum. Hamwezi kuwa watu ambao si shupavu katika vita kisha mkishindwa mseme yametoka wapi hao. Ni nyie, hamkujipanga. Mipango mmeachiwa nyie. Mtume alipowaambia kaeni pale msiondoke, huo ndio mkakati wa vita. Hata mkiona tumeshindwa kisha mkaondoka, wakulaumiwa nani? Idh tusiduna wala talghuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bighammi. Ar-rasul yad'ukum fi ukhrakum, Mtume alishinda kwa sababu amri yake ilikataliwa. Kwa hivyo amri ya mtume ilishinda, kwa sababu lau kama wangekiuka amri ya mtume na mshindi ukapatikana, mnaonaje hadhi ya mtume ingeshuka eh? Kwa hivyo mtume alishinda, wao wakashindwa, lakini mmevunja kanuni nyie, wa kulaumiwa ni nyie. Na ndio misingi ya Kiislamu kwamba tujimurike sisi kasoro zetu kwanza, za wengine tuache. Amekula hajala, ametupa hajatupa, ni zetu si zetu, hayatuhusu. Lakini tumejipanga vipi? Hata hao wenye nazo walizaliwa nazo, walijipanga. Kwa hiyo tuna kasoro. Kama moja katika maazimio ambayo tunaweza kutoka nayo pengine ni kuhakikisha kwamba kila mmoja akirudi katika kitengo chake akusanye watu, aseme tuanzie wapi. Kuna watu wana mawazo mazuri, tuanzie wapi? Lazima tutoe kila baada ya muda fulani kiasi fulani, lazima tumiliki ardhi. Je, tuna vision ya kuwa na hospitali, shule na vingine? Haya mawazo yako? Au kuna msimu wa Muharram unaingia, tunajua mipango ya Muharram, maana yake kuna sadakati za Muharram, kuna Ramadhani inaingia. Kwa hivyo matarajio yetu yote yako yanahingi, yanasubiri, yanategemea kitakuja kiasi gani Ramadhani hii, Muharram hii itakuwaje, Muharram hii.
Inna lillahi.
Nani katika sisi aliwahi kujitolea majlis kwamba leo mimi nalisha watu kwa fedha zake? Nani? Hivi haya wamewekewa watu fulani tu, thawabu hizo ni maalum tu kwa watu fulani. Mimi sifai kulisha watu hicho kinachoitwa niazi katika majlis. Sasa hapa ndio kwenye ukombozi. Kama tutaendelea kuwa hivi, tutaona wenzetu wakiendelea kuwa spidi, sisi tuko pale pale, hatuendi mbele. Na mtu akiwaona mna harakati za kujikomboa anawaheshimu.
Na akiwaheshimu atawasapoti kwa heshima zote, hamzifati atazileta.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Za kufata hazina heshima. Lazima unawe mikono bila maji kwanza, unajua nini, lakini zile za kuletwa unasema okay, inshallah tutaona, na unaweka mkono nyuma, sio? Kwa hivyo inajenga heshima, inajenga heshima baina yetu. Yule anayetuhumu kwamba zinaliwa, mpe majukumu. Ndio Waswahili wanasema mwanao mpe mchawi hapo le, mpe majukumu, akusanye na yeye kwa waumini, mpe majukumu, apeleke benki, asimamie. Na hii ni katika principle za malezi. Ukiwa na mtoto bakhili nyumbani, kila ukija na zawadi mpe yeye agaie wenzake. Shika hii bwana, lakini kila mmoja mpe. Kweli mara nyingine anataka ibaki nyingi, ni taratibu anajifunza kutoa, sio? Sasa huyu alikuwa akitangaza zinaliwa na hana ushahidi. Sasa yeye ndio zinakusanyishwa kwake, zinapelekwa benki, lazima ahifadhi vizuri. Tugawane majukumu, mizozo baina yetu itakwisha, tutakuwa na mambo ya kutushughulisha. Kwa hivyo mabwana, tusilaani kiza, tusiendelee kulaani kiza, tuwashe mshumaa. Hivi ndivyo wanavyosema watu wanaoishi madhi na kusimulia tu ilipanda ikishuka nini, wanachelewa kuendelea. Kwa hivyo tablighi itastawi ikiwa itaambatana na uchumi mzuri ambao ni sustainable, endelevu. Uchumi wa watu hauwezi kuwa ni mzuri kama ni uchumi tegemezi, kama hawana mipango ya kujiendeleza, mipango inayotokana na mawazo yao wao wenyewe, la sivyo hawawezi kwenda mbele. Kama tulivyosema, tunangojea kupangiwa, na ukingojea kupangiwa, kile kilichopangwa hakitokuwa cha kwako, kitakuwa cha yule aliyepanga. Na hili ndio tatizo la nchi zinazoendelea na zilizoendelea. Walipokuja hawakutizama tunataka nini, bali walituletea bila kuchukua rai zetu, hawakujua priorities zetu. Na miradi mingi ya maendeleo imekufa kwa sababu si ya wale wahusika, bali ni ya wale walioleta. Na mradi huo hauna sustainability, lazima ufe. Project hiyo lazima ife, tablighi hiyo lazima ife, mashia hao lazima wafe. Na ndio maana tuna sampuli ya mashia ambao werevu wa kupambania ushia, werevu wa kusema kwenye mimbar na wengine makhatibu, lakini mke wake si mshia. Hajali wanaye kuwa wafuasi wa Ahlul Bait au wasio wafuasi wa Ahlul Bait. Huo ni ushia wa ajira, yuko katika ajira huyo. Semina kama hizi zinatakiwa ziue mambo haya. Ndugu zangu, mtanisamehe sana, mwishowe nitamaliza mazungumzo yangu kwa kuzungumza kitu ambacho hakiko katika mada, ni hali yetu sisi mashia. Sisi ni wamoja, alhamdulillah, tuko pamoja, tunacheka, tunazungumza, ni hatua nzuri, tumeitana tukaja, lakini sisi tuko pamoja. Tusiposema kuna atakayesema, tusipoambizana kuna atakayetuambia? Hakuna. Lakini hatusemani sisi. Mbona tukija hadharani tunacheka kama vile hakuna kitu? Ni sawa. Je, safari yetu na yote tunayozungumza haya tutafika katika sura hiyo? Heshima baina yetu mbona imetoweka? Nikiwa mimi Abdulrazak na watu kadhaa ni rafiki zangu, tunafanya kazi pamoja, kisha watu hao si mashehe, wakakutana mathalan na rafiki yangu Sheikh Idi, hawakucheka naye vizuri usoni. Sheikh Idi anasemaje? Hawa jamaa watakuwa wametumwa na Abdulrazak hawa, haiwezekani tu hivi, hawa si wako na fulani. Na fitna inapokuwepo, dhana ndiyo inatawala, dhana inakuwa na nafasi kubwa. Kwa nini ufundishi watu wako kumheshimu shekhe mwingine? Na tatizo kubwa tuliokuwa nalo seriously, wale vichwa Wanaochochea fitna katika jamii yoyote ile huwa wakikutana wanacheka na kuzungumza vizuri, lakini wale waliochochewa hawana hicho. Wale waliochochewa akimkuta upande wa pili hana tabasamu, lakini yule aliyochochea anaweza kucheka na ndivyo wanasiasa wanavyotufanya. Wakienda bungeni wanakumbatiana na nini na wanakula pamoja, wakipanda kwenye majukwaa wanachonganisha wananchi. Ndivyo ilivyokuwa. Wakifiwa wanatembeleana, wanapongezana, wanasaidiana, chama chao kimoja. Ndio Plato aliposema kwamba haya ni matabaka katika jamii, ni tabaka fulani linapigania kuwanyonya wananchi, wao wote wanapiganiana namna ya kutukomba. Kwa hiyo sisi ndio watu wa daraja la tatu. Sasa ndugu zangu, ila mata, hayo ndio machinjio ya tablighi ya Mashia. Hapo ndipo ambapo tutafanya ijihad ya haraka za Mashia. Hapo ndio ambapo tutarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Tuzungumze seriously kwa feelings. Sisi tunaoitwa viongozi ndio chanzo, kwa sababu tunaweza kuwa discipline waumini, kwa sababu wametukubali. Tunaweza kuambia hapana, haifai. Maradhi yetu si nani awe nani, nani awepo wapi. Maradhi yetu ni maendeleo. Arusha nimezoea kuwaambia baadhi ya rafiki zangu wako hapa, nawaambia kwamba msikiti hawezi kuubeba mtu akaupeleka nyumbani, wala hawezi kumzuia mtu mwingine kuswali. Swala madhali ipo, majlisi ipo, sijui dua ipo, kilichobaki ni nini? Maendeleo yetu. Hilo ndio ambalo hatuna. Ikiwa mtu atatumia misingi ya batil katika mapambano, ikiwa mtu atatumia misingi isiyokuwa ya akhlaqi katika mapambano na mwenzake, hata kama atafikia malengo, malengo yale yatakuwa for some times, kwa kipindi kifupi tu. Lakini ikiwa tunatofautiana kimtazamo, lakini kila mmoja akawa na nidhamu ya kimaadili, hasemi uongo, hatibui fitina za uongo, hachochei chochote, bali mimi siamini hilo, si mtizamo sawa huo, na mwenzako anasema na mimi siamini lako, si mtizamo sawa. Lakini wote tukatumia njia za kimaadili katika mapambano, au tuseme katika mvutano au katika mzozo. Alhaqu la yufarriq yajma walbatil yufarriq. Lazima kutumia njia za haki kutatusanya, kuna mahala utafika. Lakini tatizo letu na za batil tunazitumia. Mashia, njia za batil katika kuvutana kwao. Kwani tofauti ya Muawiya na Imam Ali katika mapambano ilikuwa nini? Ni kwamba Imam Ali alifuata principle za akhlaqi na maadili. Muawiya katika mapambano hakufuata. Na Imam Ali akasema wama Muawiya bi adha minni, si mwerevu kuliko mimi. Lakini anafanya maovu, achagui mbinu ya kupambana. Angechagua wangekutana mahala na Imam Ali na mzozo ungekwisha. Kwa sababu haki la yufarriq yajma. Ukitaka kujenga watu kwa misingi ya batil, kwa misingi ya batil, na kujenga support kwa misingi ya batil, yoyote yule katika sisi, ujue kwamba utashinda kwa muda mfupi tu. Ule ushindi haudumu. Unajenga hadhara kabeiti la ankabut, wa inna awhana albuyut la baitul ankabut almabniyu ala albatil la yadum. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Povu lile kwenye maji ya mafuriko linakwenda linapotea, yale yenye kunufaisha watu yatabaki katika ardhi. Namalizia kwa moja katika maneno mazuri ya Said Hadi al-Mudarris hafidhahullah, anasema alhaqu, haki, batil, anasema batil hata kama ikitengeneza empire, himaya, itaanguka tu, haitodumu. Na batil Hata kama itakanyagwa katika nyayo za farasi itasimama siku moja. Alhaq, naam, itasimama siku moja. Sasa sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisemi Tanzania, nenda Iraq, hatufichani. Matatizo makubwa makubwa kila mahala, ndugu zangu, sisi kila mahala, na inafikia mahala kafa mtu, wengine wanazuia asizikiwe mahali fulani, karibu na markali fulani. Hawa si wale hawa si kina fulani. Sidhani kama ndio ushia wa Ahlul Bait. Nadhani turudi nyuma tufahamu kwamba Muawiya na Yazid kwa upande mmoja, Imam Hassan na Imam Hussein na Imam Ali wamepambana, lakini nahnu naishu fi alam haithu la Muawiya wala Ali qad matu walam yabqa illa a'maluhum. Na sisi ndivyo itakavyokuwa. In hiya illa ayyam nahnu nurma fi safahati at-tarikh, na kitakachobaki ni zile amali tulizoziandaa. Nas'alu Allaha al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟